Kitu ambacho aliongelea Mkali Diamond kwenye mkutano wa Zoom kusema kuwa yeye ndio msanii wa kwanza kuingiza Rolls Royce Tanzania na Afrika. Wewe kama wewe una comment gani juu ya hilo?
Rolls Royce ya ajali?
Kule nani?
Ya ajali au ipi?
Ile kule nani?
Unaagiza za ajali zikifika hapa sio unaingiza garage. Mzee baba, hakuna msanii anaweza kununua Rolls Royce hapa. Nisikilize mimi ninayokuambia. Kama naweza mwambie kesho aiendeshe atoke nayo nje aende posta arudi. Kama atafika posta. Naongea leo mimi aiendeshe kutoka pale aende nayo posta afu arudi.
Baba Levo akasema mkibisha.
Baba, sio tukibisha, nisikilize mimi. Yule anataka kula, mimi sina shida na kula. Yule anasifia ale, mimi sisifii kula. Yule Mama Levo akili zake haziko sawa. Nyie hamjui. Huyu alikuwa msemaji wa Harmonize. Leo kahamia kule. Unakumbuka kesi ya Mama Levo na Nasibu? Unaikumbuka? Ndio mtu wa kwanza kwenda kushtaki kesi ya Nasibu kwamba amemwibia wimbo. Ndio mtu wa kwanza alilalamika, ndio mtu wa kwanza alipiga kelele nyingi sana. Nasibu hawezi kunibia mimi wimbo. Kanibia wimbo mimi na Dayna Nyange. Kelele zikawa nyingi. Simba tulikaa kimya. Mimi ndo nikaambia tuondolee makelele yako. Mwache Nasibu afanye mziki wake aende. Mimi nilipochukua wimbo wangu mlisema mimi na matatizo. Sawa, nimekausha. Wewe umetokea wapi tena? Alalamika kwenye vyombo vya habari akaenda mpaka njia ambazo sio sahihi. Mpaka kwa waganga alienda. Nimeibiwa wimbo wangu na Nasibu, kaniibia wimbo wangu, sisi kukubali. Eti mimi nakwambia naenda Kigoma. Kikufanya nini? Eti huyu aliyechimba mkwala, aliyemfanyia mabaya Nasibu, leo ndio yuko chini ya Nasibu. Alafu leo eti nakwambia huyu mtu ni mzuri. Na kati yeye alivyoibiwa wimbo, achana mimi nilivyochukuliwa nataka kulewa. Yeye alivyoibiwa wimbo alilalamika kuliko dunia. Piga kelele zote ambazo hazijawahi kutokea. Naenda na Kigoma mimi hata nijua nani. Kaambia wewe, mimi binafsi nimwambia hata uende Kigoma mzee baba. Huu ni muda wake na ni wakati wake. Muache aendelee, muache. Leo ule pale, eti yeye ndo mpiga kelele tena pale. Ujiulize wewe. Sasa leo ukija kuzungumzia habari eti yeye anasema kuhusu Rolls Royce, mzee baba, mimi magari nachezea kila siku. Maskini jeuri ndio mimi. Sina hela, sina kitu, lakini unidanganye kuhusu gari.
Baba, kwanza hongera kwa show ambayo mlifanya juzi ya Basi la Dar, mliua sana. Na juzi au jana tuliona Harmonize alipost kupitia Instagram yake kwamba ana tamasha lake linakuja kuanza mwakani ambapo atashirikisha wasanii wote wa East Africa.
Nashukuru.
So na tutarajie uwepo wa wasanii wa Wasafi au?
Sijajua hilo. Mwaliko ni kawaida tu. Kama wao watakataa ni wao, lakini mwaliko ni jambo la kwani lini umesikia Harmonize ana beef na? Yeye alitamka ukweli wake kwamba niliyoyapitia, msinijaji hivi, niliyoyapitia ni haya na haya na haya. Hana tatizo na mtu yoyote, ndio maana hata ile tattoo anao mpaka leo. Ni heshima. Wewe unataka nini kingine heshima zaidi ya tattoo? Kama mtu kaamua kuchafua mwili wake ameweka picha yako wewe, unataka nini kingine? Hiyo ni heshima. Kwa sababu kuna watu hawezi hata kuweka hata alama ya doa tu kukuwekea heshima yako hata hapa hawezi. Sasa mtu kajichola mkono mzima. Kwa hiyo ikitokea wakialikwa, inshallah Mwenyezi Mungu awajalie wafike, wafanye tamasha. Hakuna bifu sisi huko, hakuna tatizo. Tatizo ni wao na hao watu wasemaji wao ndio wanamdanganya Nasibu. Mimi naongea kila siku. Alionao wale ndio wanamdanganya Nasibu. Kwani mimi niwaulize ndugu zangu, wakati Nasibu anafanya vizuri, machawa walikuwa wapi? Kipindi Nasibu anachukua zile tuzo, machawa walikuwa wapi? Si hawakuwepo? Sasa leo naweka sasa machawa ili iweje? Chawa anayeropoka vitu ambavyo hata havieleweki, anakurupuka tu. Mwingine kanunuliwa gari yule sijui dalali wa TV yule sasa wa Kariakoo yule haeleweki yani, hajakamilika kwa sababu mwanaume aliyekamilika anaongea fact.
Hapo namzungumzia Isa Azam.
Yule hajakamilika. Simjui mimi. Mimi ninachojua ni dalali wa TV Kariakoo ambaye mwanaume hajakamilika. Kwa hiyo kama hajakamilika, si tuzungumzie sisi ambao nikuulize, yeye anaimba mziki?
Lakini shabiki mwenzako wa Simba
Twende taratibu. Sio shabiki wa Simba. Anaitwa nani?
Isa Azam mnyama
Aende Azam kule. Aende Azam. Kama alifukuzwa kule kwa unafiki wake, huku asije, huku awaache watu wenye mapenzi yao. Alijiita mwenyewe. Afanye shughuli yake. Nikuulize, yeye anaimba mziki?
ni shabiki wa music,
Anaimba mziki, wewe nijibu, anaimba mziki?
shabiki wa muziki.
Sawa. Sasa unapoona wasanii kwa wasanii wanajibishana, wewe hayakuhusu. Sababu sio mwanamuziki. Tafuta mashabiki wenzio jibishana nao. Umenisoma? Huimbi mziki, hujui mziki. Unaenda kugombana na wasanii wa mziki ambao wanabishana mwanamuziki kwa mwanamuziki. Wewe una akili kweli? Si hauko sawa?
Kwa namna hiyo hata Mwijaku astahili kuwepo katika hii mimbangambanga ya muziki.
Mwijaku ni mtu wa kuongea fact. Nielewe, Mwijaku hamwataki mtu anaongea fact kutetea sanaa yetu ya Tanzania mzee baba. Unajua nyinyi hamjaelewa, kuna watu wanatetea hii sanaa ili wengine waje wafaidike. Kuna watu wanabana hii sanaa wengine wasifaidike.
Kwa hiyo ndio maana nikasema hivi, jambo zuri na la msingi ni kwamba kila muda na wakati ni muda sahihi mzee baba. Huu ni muda wa Konde Boy Jeshi, unatakiwa ukubali. Wewe umeona juzi, show ya juzi umeona.
Okay.
Kwanza kapiga show mbili kwa wakati huu, siku hii.
Mmoja.
Anatoka hapa anaenda hapa na kote kumejaa watu na kote wanamsubiri Konde. Wewe unataka nini kingine? Muda wako haupo mzee baba. Huu ni muda wa Konde Boy Jeshi. Kingine nini? Hapo pale watu wakasema Konde Konde, hapo baadaye H H, yani wanamsubiri Konde Boy na H Baba. Basi niliwahi kukwambia mfalme wa Bongo Flava sasa hivi ni Harmonize na mfalme namba 2 ni H Baba.
Sawa, H Baba, H Baba, H Baba.
Nikimaanisha na nina maana kubwa. 2021 Harmonize kaitendea haki.
Moja ya posti ya mkali Issa Azam aliposti Issa Azam
Ni nani kwanza?
Isa Mnyama.
Taja dalali wa TV Kariakoo na friji. Taja dalali, mimi simjui. Shabiki wa nini?
shabiki wa muziki wa
Hatunaga shabiki sisi kwenye mziki. Kuna wafuatiliaji wa mziki, hatuna shabiki wa mziki. Shabiki ni wa mpira.
kama akina Mwijaku.
Mziki ni mfuatiliaji wa mziki. Elewa Kiswahili fasaha. Shabiki ni wa mpira.
H Baba.
Mziki kuna mfuatiliaji wa mziki.
Okay.
Yule dalali bana, mimi sasa namzungumzia dalali.
H Baba,
Mwambieni kwanza akamilike kuwa kama sisi. Akishakuwa kama sisi ndio aongee.
bwana H Baba, mimi natamani swali la mwisho nikuulize. Album zishatoka nyingi sana, lakini album ambazo sasa hivi zinafuatiliwa sana ni pamoja na High School na Only One King ya Alikiba. Kwa upande wako unadhani ni album gani ambayo imebamiza zaidi sana kwenye upande huu wa Disemba?
Hiyo ni kazi ya wafuatiliaji.
Wewe ni miongoni mwa wadau wa muziki na msanii
Albamu ya Harmonize ni albamu bora, albamu ya Alikiba ni albamu bora, zote ni nzuri. Ila kuna mwingine akitoa hapo albamu yake ni mbovu. Mbovu ndio maana anaogopa hata kutoa. Atoe sasa hivi. Sasa itangaza huu mwezi umeisha, mwambie atoe.
Anasema mwisho wa mwaka ana jambo lake na atazima dunia.
Mwisho wa mwaka ana jambo lake. Amuombe Allah kwanza, kwa sababu Allah pekee ndiye anajua siku yake. Allah pekee ndiye anajua siku yake. Yes, sio yeye, yeye ni binadamu.
H Baba, Baba Levo amekuwa akikuataki sana.
Ya. Sema Mama Levo.
Amekuwa akikuataki sana kwamba hauna sehemu ya kulala, hauna makazi hapa mjini Unatangatanga. Yeye amekuwa akionyesha sehemu anapoishi sana.
Ni kweli? Yuko sahihi.
Vipi kuhusu wewe, hujawahi kuonyesha unapoishi wala
Yuko sahihi. Wananisaka, wanataka kuniteka, wanataka kunifanyia vitu vibaya. Kwa hiyo wanatafuta ninapokaa. Mzee baba, hii ni shilingi ngapi? Hii ni shilingi ngapi?
Bunda.
Hii ni shilingi ngapi?
Kibunda.
Sasa mimi nashindwa kukaa wapi? Mimi naishi Dar. Mimi sinakaa Mwanza. Sasa unataka kujua ninapokaa Dar ili iweje? Mnanivizia kunikaba?
Kwa hiyo Baba Levo anataka
Labda ndo sababu, labda ndo shida yake, kwa sababu mimi mbona sijauliza jana naishi wapi? Kuishi mzee baba, mimi ni maamuzi yangu. Mimi nakaa Mwanza, nimeenda kuwekeza nyumbani kwetu. Da nikija mimi nakuja kama mgeni. Kwa hiyo mgeni akija tunamuuliza anakaa wapi? Yakisafiri kaenda Kigoma, kwa nini anafikia hoteli? Na ni kwao. Mimi kisafiri nikienda Mwanza nafikia nyumbani kwangu. Yaani niliyeisha ama da, siishi da, niko Mwanza. Niulize Mwanza nakaa wapi? Sasa unaniuliza da? Unaniulizaje kuhusu da? Kwa sababu mimi ninachomshukuru Mungu, da niliacha nimejenga. Nasubiri kodi yangu. Yeye awaambie kajenga wapi? Kwa viwanja vya bure kule.
Kapewa kiwanja Kigamboni na Diamond Platnumz.
Asante sana kapewa. Asante sana kapewa, mwanaume apewi. Umeongea point sana.
neno moja
H Baba, swali la mwisho. Baba ni mwanamuziki. Je, tutegemee kazi yote kutoka kwa H Baba na msanii ambao anafanya kazi Wasafi?
Anatoka wapi?
Wasafi.
Wasafi.
Ni wapi huko?
lebo ya muziki
Kwa Diamond Platnumz, lebo ya Diamond Platnumz.
Mimi siwajui.
Baba, acha masiara bwana, Wasafi na mambo juu.
Siwajui. Wa wapi? Konde Gang.
Wasafi.
Wasafi.
Siwajui.
Kwa mdogo wako Nasibu Diamond.
Nasibu mimi namjua.
Ndio.
Ila hiyo nini unasema nini?
Wasafi.
Sijui.
Sasa Nasibu si ndo ana record label ya Wasafi.
Jamani, mimi hiyo sijui. Wasafi ni nini?
Alipotokea Harmonize.
Mimi huko sipajui. Mimi niambie Konde Gang, niambie bwana Nasibu mimi namjua. Ila huko mimi sipajui.
Basi sawa, katika hao wasanii wanaomilikiwa chini ya lebo ya Wasafi, ya Nasibu.
Ya wapi?
Ya Nasibu, lebo ya Nasibu. Upo tayari kufanya kazi na au tutegemee kazi kutoka kwako na mtu yoyote wa Wasafi?
Inaweza katokea, wala sio tatizo.
Yupi kipenzi chako ambao unahisi anaweza akafit kwenye ngoma zako?
Kwa pale Harmonize Konde Boy Jeshi.
Ndio. Harmonize alishatoka na lebo yake sasa hivi, ambaye yupo chini ya Nasibu.
Sasa Harmonize Konde Boy Jeshi akinishirikisha mimi fresh. Kwa sababu wengine mimi sielewi. Umesema wapi? Ni wasanii wa nani?
Wasafi wa Nasibu.
Ni wanamuziki na wenyewe?
Ndio.
Mimi namjua Nasibu tu. Mimi wengine siwajui. Wanaimba.
Huwafahamu wasanii ambao wapo chini ya Wasafi?
Wanaimba nini? Yaani sijui yani. Wanaimba nini?
Kuna bidada anaitwa Zuchu anaumiza sana sasa hivi.
Mimi jamani, Mimi naomba ukweli. Namfahamu, lakini ukiniambia hayo mambo mengine mimi sipo kule, mimi siyajui hayo mambo, kamuzeni Mama Levo. Yaani naomba kitu kimoja. Hizo habari za Mama Levo, mimi kwangu napokuambia mimi akija Konde Boy Jeshi hapa biashara imeisha.
Zuchu ndiye msanii wa kwanza video yake imefikisha viewers milioni 60 kwenye mtandao wa YouTube na inafuata ngoma ya Diamond ambayo ina viewers milioni 59, yani kama msanii peke yake.
Amefaidika nini sasa? Twende kwenye faida na hasara. Amefaidika nini?
Ana manufaa mengi.
Kupanga nyumba.
Ana manufaa mengi.
Kupanga nyumba. Mzee baba, mimi sitaki yani rekodi ambazo hazina maana kwako zinakusaidia nini? Rekodi ni faida. Zimemsaidia nini? Kwenda kupanga nyumba?
Zinampandisha kidogo daraja.
Zinampandisha kwenye nini? Msanii wa kwanza kutoka Afrika mwenye mafanikio ana followers 280,000. Msanii wa kwanza Afrika, msanii wa kwanza tajiri mwenye pesa mpaka ajielewi, ajue hata niziweke wapi. Ana followers 280,000. Kamtafuta Yusundu. Sasa kwa hiyo sasa hivi eti kwamba unasema eti una followers milioni 10, unahisi kwamba wewe ndo nani? Mzee baba, achana na hivyo vitu. Rekodi fake fake hatuhitaji sisi. Rekodi zinakusaidia nini? Rekodi nyumba ya kupanga. Weka rekodi, shusha chuma, watu waone. Weka rekodi, shusha mjengo, watu waone. Sasa unakaa nyumba kupanga utaambia rekodi gani? Za kuongeza masifuri huko juu.
Okay, comment moja kwa Baba Levo kwa ngoma yake mpya ambayo ameachia video.
Mimi habari za Mama Levo mimi ule nataka tu nimwambie tu.
Kuna video ambayo ameachia mpya imekimbiza kwenye.
Anaimba mziki. Mimi simjui kama sasa mwanamuziki.
Mwanamuziki ambaye anafanya.
Sio mwanamuziki, hajulikani. Hem, toka nje kaulize.
Masaa 24 mwenyewe anasema kwamba
Sio mwanamuziki, aliweka rekodi gani kwenye muziki? Nani anamjua?
Kwa sio mwanamuziki Baba Levo.
Sio mwanamuziki. Ameimba nini?
Kwa Baba Levo ni nani?
Ameimba nini? Aendelee na uchawa kumsifia bosi wake. Kazi za muziki awachie wanamuziki. Shughuli ana mzee baba. Mji huu mgumu. Mji mgumu, muziki hawezi. Aimbe ngoma zote, aimbe na bosi wake, waimbe wote warudie. Wakisikia tu shika break, wote wanatafuta. Ai bwana, baba ni baba.